Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 4, mada ya maumbo. Ulipokuwa darasa la 3 ulijifunza kuhusu maumbo bapa na sio bapa. Katika sura hii utajifunza jinsi ya kuchora mstari, kipande cha mstari na mwale. Pia utajifunza kutafuta mzingo wa mstatili, mraba na pembe tatu. Vile vile utajifunza mafumbo yanayohusu kutafuta mzingo wa maumbo hayo. Tuanze kipengele cha kwanza, kipande cha mstari mwale na mstari mnyoofu. Tuanze kuangalia kipande cha mstari mwale na mstari mnyoofu. Shughuli ya kufanya kwa kutumia rula, penseli na karatasi, chora kipande cha mstari. Tunaona kwa kutumia rula, penseli na karatasi tuweze kuchora kipande cha mstari. Hatua ya kwanza, weka rula katika karatasi na chagua alama ya kuanzia na ile ya kumalizia. Utaweka rula kwenye karatasi, utachagua alama ya kuanzia na alama ya kumalizia. Chora mstari wa kutumia penseli kuanzia alama ya sentimita 0 na kuishia alama ya sentimita 7. Kwa hiyo utakapochora katika mstari wako utaanza kuanzia alama ya sentimita 0 mpaka sentimita 7. Weka alama kwenye kukata mstari kwenye alama iliyowekwa mwanzo na zilizowekwa mwanzo. Kuweka alama ya mstari ya kukata. Umeshachora mstari wako, unaweka alama ya kukata kuanzia mwanzo wa mstari. Toa rula kisha weka herufi kubwa mbili tofauti juu ya mkato yote miwili. Mfano kama vile kama kule namba upande wa kwanza umeweka A, upande wa pili utaweka B. Au upande wa kwanza utaweka X, upande wa unaofuata utaweka Y. Unaweka alama unazozitaka ili kugundua mstari wako, ili kutofautisha, kuweka jina la mstari wako. Andika jina la mstari, jina la kipande hicho cha mstari kutoka A hadi B. Kwa hiyo utaandika jina la kipande cha mstari wako ule kutoka A hadi B. Kwa kifupi kipande hicho utaandikwa AB. Kwa hiyo kipande chetu tuliweka ni AB. Tuliweka mwanzoni ilikuwa ni A na mwishoni ilikuwa ni B. Kwa hiyo jina lake itakuwa ni AB. Au kuweka huku mwanzoni X, alafu huku mwishoni Y, jina itakuwa ni XY. Tuangalie kipande cha pili ambapo ni mwale. Shughuli ya kufanya, tuchore mwale. Hatua, tumia rula kuchora kipande cha mstari AB. Kwa hiyo mda huu unaangalia kwanza kuchora kipande cha mstari mnyoofu. Sasa hivi tunaangalia kuchora mwale. Tutachora kipande cha mstari ambacho ni AB kama tunavyoona hapa. Tuchora kipande cha mstari ambacho ni AB. Mfano, chora mstari chenye urefu wa sentimita 6 kwa kipande, afu andika jina lake. Tuchore kipande cha mstari cha sentimita 6. Tumeshachora hapa sentimita 6, afu tuandike jina lake. Jina lake tumeandika A huku B. Jina la kipande cha mstari AB. Endelea kipande hicho upande wa kushoto au kulia, kiwekee mshale. Tuangalie kwamba katika huu mstari ambao tumechora AB, tuangalie upande gani wa kushoto au wa kulia tuwekee mstari. Kipande cha tuwekee mshale kama kulia au kushoto. Kwanza tuangalie upande wa B, tuwekee upande wa B, tuwekee kipande cha mshale. Kuna miale miwili kwenye AB na BA. Kwa hiyo kwa kifupi mwale AB huandikwa AB au BA na mwale BA huandikwa BA au AB. Alama hii ya kujumlisha kutoa inawakilisha mwale. Anza kusoma kuanzia mwale ulipoanzia. Hapa ambapo tumeanza kuweka mshale, tumeweka mshale, alama ya mshale ndio tunapoanza kusoma mwale wetu. Kipande cha mstari kinapochorwa na kuendelezwa upande mmoja na kuwekewa mshale upande mmoja huitwa mwale. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama kipande cha mstari kimechorwa lakini kimewekewa alama ya mshale, yani alama ya kuendelea, hiyo huitwa mwale na sio tena kipande cha mstari mnyoofu, huitwa mwale. Mstari mnyoofu. Shughuli ya kufanya na chora mstari mnyoofu. Kwa hiyo angalia hapa jinsi gani tunaweza kuchora mstari mnyoofu. Hatua: tumia rula kuchora miale miwili, mmoja ukielekea kushoto na mwingine ukielekea kulia. Kwa hiyo tumia rula kuchora. Kwa tumia miale miwili, mmoja ukielekea kushoto, mwingine ukielekea kulia.
Wakati huo tunachora pale mbele tuliona mwale upande mmoja ulikuwa wa juu AB ulikuwa umeelekea kulia, alafu BA ulikuwa umeelekea kushoto. Hapa tunavyochora kwenye kipande cha mstari mnyoofu AB upande mmoja unaelekea upande wa kulia na AB tena inaelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo inaonyesha inaendelea mbele. B, unganisha miale hiyo miwili kupata mstari ulionyooka. Baada ya kuchora tunaunganisha. Pale kwenye miale tuliona kulikuwa na vipande viwili vya mstari. Hapa tu baada ya kuchora tunaunganisha kama tunavyoona mstari A na B unaunganisha. Kwa hiyo unakuwa ni mstari A, B na C. Miale miwili imeunda mstari mnyoofu AC. Kwa hiyo baada ya kuunganisha huu mstari A, B na C, tumepata mstari mpya ambao utakuwa ni mstari mmoja. Hapa ilikuwa miwili, kwa hiyo baada ya kuunganisha unakuwa mstari mmoja ambao utakuwa ni mstari AC au unaweza ukasema CA. Kwa hiyo AC au CA ni kifupi cha mstari mnyoofu. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii CA ni mstari kifupi cha mstari mnyoofu. Alama hiyo inawakilisha mstari mnyoofu. Kwa hiyo tunagundua kwamba hapa tunagundua kwamba tunapata huo mstari mnyoofu kutokana na hiyo. Kwa hiyo tumeshagundua hapa jinsi gani tunaweza tukachora mwale na jinsi gani tunaweza kuchora mstari mnyoofu. Vile vile tumeona tofauti kati ya mwale na tofauti kati ya mstari mnyoofu. Tumeona kwamba mwale kunakuwa na vipande viwili vya mstari ambavyo vinaenda tofauti, lakini huku kwenye mstari mnyoofu unakuwa ni kipande cha mstari mmoja ambao unakuwa ni mnyoofu unaendelea kwenda mbele, lakini mwale unakuwa ni vipande viwili vya mstari tofauti, vipande viwili tofauti. Kuna zoezi ambalo tunafanya ili upime umeelewa nini kutokana na hii mstari mnyoofu na mwale. Tuangalie kipengele kinachofuata, mzingo wa umbo bapa. Mzingo wa umbo bapa. Shughuli ya kufanya kupima mzingo wa umbo bapa. Tumepewa hapa mzingo wetu wa umbo bapa kama ilivyokaa upande wa kwanza, upande wa pili. Tuweze kupima. Hatua: kabla ya kuweka kipimio, hakikisha unaanza sifuri kwenye namba au mwanzo wa kipimio pale unapoanza kupima. Kabla ya kuweka kipimio pale unapoanza kupima, hakikisha panahesabika kama ni sifuri. Namba mbili, zungushia futi kamba au uzi, ukutanishe bila kuachia nafasi, kisha weke alama kwenye makutano. Tunaambiwa tuzungushie futi kamba au uzi. Hili ndio umbo letu. Tuweze kuzungushia futi kamba au uzi bila kuachia, afu kwenye makutano humu tuweze kuweka alama. Humu ambapo pembe zinakutana tuweke alama bila ya kuachia. Ikiwa umetumia futi kamba, soma urefu kwenye alama. Ikiwa tumeweza kutumia futi kamba, tuweze kusoma urefu kwenye alama. Iwapo umetumia uzi, ukunje na kuulaza kwenye rula, kisha usome urefu wake kwenye alama ya mwisho inayolingana. Na kama umetumia uzi, usome baada ya kufika mwisho wa kupima. Kwa umbo bapa lenye pande pima urefu wa pande zote. Kwa hiyo kwa umbo bapa pima urefu wa pande zote. Tumia rula au futikamba kisha jumlisha upande zote. Kwa hiyo tunatumia rula au futikamba alafu tunajumlisha pande zote. Je, umepata urefu gani wa mzunguko? Jumla ya urefu wa mzunguko wa umbo hilo huitwa mzingo. Pima na andika mzingo wa umbo bapa katika jedwali lifuatalo. Jina umbo bapa, mzingo wa umbo bapa. Pembe tatu, kiguni. Mstatili, meza. Kutafuta mzingo wa mraba, mstatili na pembe tatu. Unaweza kutumia kanuni kutafuta mzingo wa mraba, mstatili na pembe tatu. Kwa hiyo tuanze na kipengele cha kwanza, angalia mzingo wa mstatili. Kanuni za kutafuta mzingo wa mstatili, mfano, tafuta mzingo wa mstatili ufuatao. Huu ndio mzingo ambao tumepewa. Mzingo wetu upana ni sentimita 40 na urefu ni sentimita 100, na huku vile vile urefu ni sentimita 100, upana ni sentimita 40. Njia: mzingo sasa na urefu jumlisha upana jumlisha urefu jumlisha upana. Katika mzingo tunajumlisha pande zote, urefu jumlisha upana jumlisha urefu jumlisha upana. Kwa hiyo katika kufanya hapa tutachukua mzingo sawa sawa na sentimita 100 ya urefu, tutajumlisha sentimita 40 ya upana, sentimita tena 100 ya urefu, sentimita 40 ya upana, ambao jibu lake litakuwa sana 280. Kwa hiyo mzingo sasa na 280. Njia ya pili, mstatili unaweza kupanda.
Mstatili una pande mbili zinazolingana urefu na pande mbili zinazolingana upana. Kwa hiyo kwa vile vile tumeambiwa kwamba kwa kuwa mstatili una pande mbili zinazolingana urefu na pande mbili zinazolingana upana. Kwa hiyo mzingo utakuwa sawa na urefu mara mbili jumlisha upana mara mbili. Mzingo sawa na sentimita. Kwa hiyo itakuwa 100 mara mbili na 40 mara mbili. Kwa hiyo utajua urefu mara upana, urefu mara mbili na upana mara mbili. Kwa hiyo sawa na 200, baada ya kuzidisha 100 mara mbili utapata 200 na 40 mara mbili utapata 80. Kwa hiyo sawa na 280. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo linatokana na mzingo tutafanya. Tuangalie kipengele cha pili, kutafuta mzingo wa mraba. Tafuta mzingo wa mraba. Mraba wetu ndio huu. Tumepewa mraba wetu ndio huu ambao una sentimita 20. Njia. Mzingo wa mraba sawa sana upande jumlisha upande jumlisha upande jumlisha upande. Kwa hiyo mzingo wetu wa mraba sasa na upande jumlisha upande jumlisha upande jumlisha upande. Kwa hiyo mzingo sasa sentimita 20 jumlisha sentimita 20 jumlisha sentimita 20 jumlisha sentimita 20. Kwa kuwa kuna urefu sawa, kwa hiyo tunajumlisha sentimita 20 kwa kila upande, ambapo jibu letu kwa sawa na 80. Njia ya pili ambayo tena tunaweza tukaitumia katika kutafuta huu mraba. Mraba una pande nne zinazolingana. Kwa hiyo mraba itakuwa sawa sawa na upande mmoja mara nne. Kwa kuwa mraba unakuwa na pande zinazolingana, kwa hiyo mraba wetu kwa sawa na upande mmoja mara nne. Kwa hiyo upande wetu hapa sawa na 20. Kwa hiyo kama upande wetu ni 20, kwa hiyo tutazidisha 20 mara 4, kwa sababu tumesema upande wetu mraba sawa na upande mara 4. Kwa hiyo hata kama ingekuwa hapa ni 3, kwa hiyo tungezidisha 3 mara 4. Kwa hiyo unazidisha kwa ile namba, idadi ya namba husika. Kwa hiyo itakuwa sawa na sentimita 80. Huo ulikuwa ni mzingo wa mraba. Tuangalie tena mzingo wa tatu ambao ni mzingo wa pembe tatu. Kutafuta mzingo wa pembe tatu. Tumepewa hapa pembe tatu letu, tuweze kutafuta. Pembe tatu yetu kitako chake na 9, kimo na 6 na ulale na 7. Njia za kufanya mzingo sawa sana upande jumlisha upande jumlisha upande. Kwa hiyo mzingo tunajumlisha upande kujumlisha upande jumlisha upande. Kwa hiyo tunaangalia pande hizo tatu ambazo tumepewa katika umbo letu la pembe tatu. Kwa hiyo tunaofuata mzingo sawa sawa na tunachukua hizi pembe ambazo tumepewa tujumlishe sentimita 6 kujumlisha sentimita 9 kujumlisha sentimita 7, ambapo jibu letu kwa ni 22. Kuna zoezi hapo ambalo linatokana na hii pembe tatu na mstatili. Kwa hiyo tutafanya hili zoezi ambalo linahusiana na maumbo. Tuangalie kipengele cha mwisho ambacho kinahusiana na maumbo ya mafumbo. Mafumbo ya maumbo. Hichi ndio kipengele chetu cha mwisho katika siku ya leo ambacho hichi kinazungumzia mafumbo ya maumbo. Mfano, bustani ya maua ina umbo la mraba. Iwapo kila upande wake ni mita 25, tafuta mzingo wake. Tunaambiwaje? Bustani ya maua ina umbo la mraba. Iwapo kila umbo ina mita 25, tafuta mzingo wake. Tunarudi kule kwenye kanuni ya kutafuta mzingo huo wa mraba. Kwamba tunaambiwa kwamba mraba pande zote zinakuwa sawa. Kwa hiyo kama pande zote zinakuwa sawa, tutafanya sawa sawa nao. Tutajumlisha pande zote. Tunaweza tukatumia njia ya kwanza kujumlisha pande zote au tunaweza kuzidisha upande mara 4. Kwa hiyo tunaweza kutumia njia ya kwanza ya kujumlisha njia zote. Kwa hiyo itakuwa mzingo sawa sawa na mita 25 kujumlisha mita 25 kujumlisha mita 25 kujumlisha mita 25, ambayo jibu lake litakuwa ni 100. Tutajumlisha mita za pande zote ambayo tutapata jibu lake ni 100. Au tunaweza tukatumia njia ya pili ya kuzidisha upande mara 4. Kwa hiyo kama upande mara 4 itakuwa sawa sawa na mita 25 mara 4, ambayo jibu letu litakuwa ni 100 vile vile. Kwa hiyo jibu litabaki pale pale 100. Kwa hiyo mzingo wa bustani utakuwa ni 100. Tuangalie tena fumbo la pili. Mariamu alichora mstari wenye urefu wa sentimita 10 na upana wa sentimita 5. Tafuta mzingo wake. Katika huu mzingo wa mstatili tunavyotafuta, tunaambiwa kwamba mzingo wa mstatili, kumbuka kwamba katika jambo moja, mzingo wa mstatili urefu na urefu unakuwa sawa, upana na upana unakuwa sawa. Kwa hiyo tumepewa upana wa sentimita, upana wa sehemu moja na urefu wa sehemu moja. Kwa hiyo tafute huo urefu wa umbo lote au upana wa umbo lote. Kwa hiyo tunachofanya tunarudi kule kule. Kwa kuwa urefu unalingana, Urefu wa upana, urefu unalingana na urefu wa upande mwingine na upana wa upande mmoja unalingana na upana wa upande mwingine. Kwa hiyo tunajumlisha urefu wa upande mmoja na upande mwingine na upana wa upande mmoja na upande mwingine, alafu ukishajumlisha urefu na upana unakuja unajumlisha kwa pamoja. Kwa hiyo utaanza kujumlisha urefu wa upande mmoja. Alafu kisha jumlisha hapo unakuja kujumlisha upana wa upande unaofuatia. Baada ya kujumlisha utakuja kujumlisha urefu na upana. Jibu unalopata ndio kwa jibu la sehemu hiyo. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na sentimita 10 kujumlisha sentimita 10 ambapo utapata 20. Utachukua tena sentimita 5 ya upana kujumlisha sentimita 5 ya upana utapata 10. Alafu utakuja kujumlisha kwa pamoja sentimita 20 ambazo za urefu ulizozipata kujumlisha kwa sentimita 10 ambapo jibu lako itakuwa ni 30. Kwa hiyo hapa kuna zoezi ambalo linahusiana na mafumbo, maumbo ya mafumbo. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo.